Na malengo mawili. Kwanza kuja na new knowledge, pili vile vile ku prepare postgraduate student. Sasa tunataka kila andiko linalokuja kuanzia mwakani mtu aonyeshe clearly postgraduate wangapi, anatayarisha undergraduate wangapi. Je, sitaki kwenda kwenye gender, lakini gender wanafunzi wangapi wa kike? Mimi ningalifurahi nione kuna wanafunzi wa kike. Otherwise kama hawatakuweko, science itakuwa ni elimu tu ya sisi wenyewe. Kwa hivyo nataka tuone at least kila proposal kuna wanafunzi wawili watatu wapo pale. Baadaye tukifanya hivyo, naamini tutajenga uwezo wa watafiti wengi sana. Vinginevyo kama tutaenda tu as business as usual, anakuja tu mtu mmoja na proposal yake tunampa hela, hatutokwenda. Mtu mmoja hawezi kufanya research, hata huyu profesa mwenyewe yule pale ambaye amebobea as a lone professor hawezi kufanya research, hawezi kwenda maabara yeye, hawezi kufanya hichi. Lazima kuwe na watu ambao wanamsaidia, anawaelimisha, kwa vile research is a team. Mimi ningalifurahi katika maandiko yanayokuja tuambie watu wafanye kazi as a team. Hata haya naambiwa, hata haya yana watu kutoka sehemu mbalimbali. Hiyo ndio muhimu, otherwise vinginevyo hatutokwenda. Pia hata tukiweka hivi vitendea kazi, tuweke vitendea kazi ambao watu watatumia as a team. Tusipeleke vitendea kazi sehemu ambayo mtu atasema hii ni equipment yangu. Hakuna equipment yako, hii ni equipment yetu bwana, hichi ni kifaa chetu sisi. Kwa hivyo nafikiri tuwahamasishe sana waje as a team. Wale watafiti walioshinda leo wawasaidie, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, amezungumza pointi mzuri sana kabisa, ili na wao waweze kurekebisha maandiko yao na kuyatuma tena kama nilivyofanya mimi. Sikukata tamaa bwana, nilituma na leo nafurahi sana bwana, kabisa kabisa. Pengine tume ina jukumu la kutoa mafunzo kwa watafiti ili waweze kuwa washindani wazuri. Hii ni muhimu, sio pengine, lazima tufanye hivyo, sababu watu wengine wanatoka kwenye background tofauti, hawana uwezo. Sisi lazima tuwawezeshe kama serikali, kama Tume ya Sayansi na Teknolojia, lazima tuwawezeshe. Vinginevyo hapa tutakuwa na institution nyingine zinafanya research, nyingine hazifanyi kitu. Kwa hivyo lazima tuwawezeshe watu wetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mkurugenzi Mkuu na wageni waalikwa, napenda kuhakikisha kuwa serikali itaendelea na juhudi za kuharamia na kuboresha mazingira ya utafiti katika taasisi zote. Awamu hii ya kwanza ililenga zaidi taasisi zinazotekeleza tafiti au taasisi zinazotekeleza kilimo kwanza. Katika mwaka huu wa fedha, serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 24 ambazo zitatumika kwa utafiti, hivyo kunufaisha taasisi zote. Nimefurahi kusikia kuwa tume kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeanza mchakato wa kuainisha vipaumbele vya taifa vya utafiti. Ni muhimu kuwa na focus area zetu, niche area zetu, vinginevyo kila mtu anafanya hichi anafanya kile, sio sahihi. Ninaomba kazi hii ikamilike mapema ili tupate mwelekeo mzuri wa matumizi ya fedha zitakazotolewa na serikali. Nachukua nafasi hii kwa niaba yangu binafsi kuishukuru serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuendelea kuwekeza kwenye sayansi, teknolojia na ubunifu. Napenda kuishukuru Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia kwa kufanya uchambuzi na kuratibu shughuli mzima hii. Pia nawashukuru wote ambao mmefika kushuhudia tukio hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani na naomba uzipeleke kwa Mheshimiwa Waziri, kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania kwa kuwa makini sana katika kuteua waziri ambaye anaweza kuongoza wizara hii ambayo inaongoza wasomi na watafiti. Nadhani alikuwa makini sana, nadhani wenzangu mtakubaliana na mimi. Maanake ulivyokuwa unaeleza historia yako hapa na Ulivyojieleza na ulivyoeleza mambo ya utafiti ambayo kwa ukweli umebobea sana, na nina uhakika wale ambao siku ile walisikiliza orodha ya mawaziri leo watasema kwamba kama wako wengine humu ndani watasema kweli alikuwa makini. Shukrani za pekee zije kwako kwa kukubali